Lebo ya Next Level Music ambaye amesainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz maarufu kama Rayvanny OV Van Boy aka Chui. Bana ameachia teaser ya ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Baila ambayo video ameifanyia huko nchini Brazil. So unaweza kuona Rena kwenye skrini yako, hii ndo teaser ya ngoma ya mtu mzima Rayvanny V Van Boy aka Chui, mmiliki wa lebo ya Next Level Music ambayo mpaka this time imemsaini msanii mmoja tu maarufu kama Mac Voice. So mtu mzima Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram, of course ametangaza official kwamba mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021 ataiachia hii video official. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Rayvanny V Van Boy, kaeni mkao wa kula kuipokea hii official video ambayo itaachiwa official mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021. Na kama nilivyokuambia, hii video imefanyikia kipande cha kule nchini Brazil. So unaweza kuona Rena kwenye skrini yako, hii ni mandhari ya huko nchini Brazil, na bila shaka naamini kabisa mtu mzima Rayvanny ameandika moja ya hashtag akisema kwamba Rena we are global, akimaanisha kwamba this time mziki wake unakuwa ni mziki wa kidunia sasa, sio mziki ambao utaishia Afrika Mashariki, ni mziki ambao akiachia utaenda mataifa mengine duniani, na bila shaka ni mziki ambao ukiusikiliza kionjo cha ngoma hii, bila shaka ni mziki ambao utakuwa na asili ya huko nchini Brazil. So bila shaka naamini kabisa ni moja ya ngoma ambayo ikiachiwa official itakuja kufanya makubwa. As you know, Rayvanny ni msanii ambaye ana nguvu, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana na mataifa ya huko Huaibon au huko magharibi ama nchi za magharibi. Na bila shaka baada ya mtu mzima Rayvanny V Van Boy kutangaza official ya kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 10 2021 atarelease hii video inayofahamika kwa jina la Baila. Lakini pia mtu mzima King wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama King Kiba ama ALIKIBA for Real ama Unstoppable ama Pasua Kichwa, naye pia akatangaza official kwamba mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 10 2021 ataachia video nyingine mpya ama kichupa kipya kutokea kwenye album yake mpya ya Only One King ambayo mpaka muda huu inafanya poa ile kinomanoma kwenye platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Apple Music, Audiomack, Boomplay, bila kusahau pale YouTube, Shaza na kwenye mitandao mingineyo. Kwa mfano tu ukienda pale Audiomack mpaka muda huu ninavyokuambia, hii album ya Only One King ya mtu mzima ALIKIBA imeshafikisha streams zaidi ya 8,840,000 tangu ilipopandishwa official mnamo Oktoba 7 2021. Lakini pia ukienda pale katika mtandao wa Boomplay mpaka muda huu ninavyokuambia, hii album ya Only One King ya mtu mzima ALIKIBA imeshavuna streams milioni 13.7 tangu ilipopandishwa official mnamo Oktoba 7 2021. Lakini pia mtu mzima ALIKIBA kupitia akaunti yake ya Insta, of course akawataka mashabiki zake wakomenti katika sehemu ya comment, wamtajie wao wanahitaji ALIKIBA aachie video ya ngoma ipi kutokea kwenye hii album ya Only One King. Na pale chini comment zilikuwa ndefu ile kinoma noma, kila mtu alikuwa ana maoni yake. Kuna wengine ambao walihitaji ALIKIBA aachie video ya Amo, lakini pia wengine wakataka ALIKIBA aachie video ya Tamba aliwashirikisha vijana wake kutokea pale Kings Music. Lakini pia kuna wengine wakamtaka ALIKIBA aachie video ya Sitaki Tena, na kuna wengine wakataka ALIKIBA aachie video ya Washa alomshirikisha Nyashinski kutokea pale nchini Kenya, na kuna wengine wametaka ALIKIBA aachie video ya Bwana Mdogo alomshirikisha msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia kuna wengine wamemhitaji au wamemtaka Alikiba aachie video ya Habibi alomshirikisha rapa Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya, na kuna wengine wakataka Alikiba aachie video ya Game That, na kuna wengine wanataka Alikiba aachie video ya Niteke alowashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. So bila shaka maoni ni mengi na kila mtu amekuwa na chaguo lake kutokana na hii album kuwa ni kali na kuwa na ngoma ambazo kila mtu amekuwa na ngoma yake ambayo anaikubali ile kinoma noma. Na finally tunaweza tukasema kwamba Alikiba ametengeneza album ambayo ni hit kwa sababu kila mtu amekuwa na maoni yake binafsi. Lakini pia kama unavyojua wasanii wote wawili hawa wametangaza kuachia video zao bila shaka ndani ya tarehe 1 na ni tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021. Alikiba akitangaza kuachia moja ya video ambayo inatokea kwenye hii album ya Only One King, mtu mzima Rayvanny akitupatiza ya video yake inayofahamika kwa jina la Baila ambayo ameifanyia huko nchini Brazil. Na kama unavyojua bila shaka hapo katika trending tabu mnamo hii tarehe 29 mwezi wa 10 2021, mchuano utakuwa ni mkali kweli kweli, ukizingatia Rayvanny ni msanii ambaye ana nguvu. Unamzungumzia msanii ambaye anamiliki subscribers zaidi ya milioni 3 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tukimzungumzia Alikiba, as you know, ni msanii ambaye ana nguvu miaka na miaka. Tunamzungumzia msanii ambaye yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 20 na akiwa still bado anafanya poa ile kinoma noma. Ukizungumzia top ya artist ambao wanafanya poa kwa sasa kwenye game hii ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, huwezi acha kulitaja jina la mtu mzima Alikiba ambaye mpaka muda huu anatamba na albamu yake mpya Only One King ambayo imevuna namba za kutosha ndani ya muda mchache. Lakini pia ukimzungumzia Rayvanny ni msanii ambaye naye pia ana nguvu ile kinoma noma, so tarajia ushindani mkubwa sana ku happen hii tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021, na hii ni kwa mara ya kwanza msanii Rayvanny anatangaza kuachia ngoma, lakini pia Alikiba naye pia anatangaza kuachia ngoma yake. So hizi video zitakutana pale katika YouTube trending. Kwa wewe binafsi unahisi ni msanii yupi ambaye atakuwa kwenye namba za juu kabisa kwenye trending tab kuliko msanii mwingine? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kisha kuturn on notification. Ebana, bye bye, see you next time.